Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize bana, kushare vipimo vya majibu ya afya yake kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuenea kwa taarifa ya kwamba yeye na mpenzi wake Poshyqueen bana wameachana. Kupitia kurasa zao rasmi za Instagram ya mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide bana, ameamua kufuta picha zote pamoja na video clip ambazo alishawahi kupiga na mrembo Poshyqueen. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram ya mrembo Poshyqueen bana, naye pia ameamua kufuta picha zote pamoja na video clip ambazo alishawahi kupiga naye bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO kutoka Konde Music Worldwide. Lakini wote wawili bana wamefika mbali zaidi kulambana block, lakini pia kila mtu kumunfollow mwenzie. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana. Kwa nini Harmonize ameamua kumunfollow mrembo Poshyqueen ambaye alikuwa akionekana kwamba akimpenda kweli kweli, lakini pia kwa nini mrembo Poshyqueen naye pia ameamua kufuta picha zote, lakini pia kumunfollow bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide, lakini pia kuamua kumblock kabisa huko Instagram. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi na watu kubaki kwenye mtazamo ya kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide, lakini pia kuanza kushangaa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kwenye ukurasa wa Instagram ya bidada Poshyqueen ambaye ni mpenzi wa mzee mzima Harmonize. Kitu ambacho kimekuja kwenye akili za mashabiki ni kwamba wawili hawa bana wameachana, kwa sababu imekuwa ni kawaida ya wasanii bwana, wanapoachana bwana huwa wanakuja kwenye mitandao yao ya Instagram kuanza kulambana block, lakini pia kuanza kufutiana picha ambazo alishawahi kuposti, lakini pia kuanza kuunfollowiana, kwa maana kwamba kwa upande wote wawili wanakuwa mmoja akimunfollow mwenzie, lakini mwingine naye pia akimunfollow mwenzie, na ndio hiki ambacho kinaonekana kwenye kurasa za Instagram ya mzee mzima Harmonize, lakini pia kwenye ukurasa wa mwanadada Poshyqueen ambaye alikuwa mpenzi wa mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba Harmonize na Poshyqueen hivi sasa penzi lao limevunjikia mbali. Hii ni baada ya mzee mzima Harmonize bana kushare pia video clip pamoja na picha zikimuonesha kwamba anashare majibu yake ya afya, na imekuwa ni kawaida ya mzee mzima Harmonize hata kipindi kile walipogombana na mwanadada hapa namzungumzia Kajala Masanja bwana, Harmonize alikuja kwenye mitandao ya kijamii na kushare vipimo vyake na kuonekana kwamba yu mzima wa afya, kwa maana kwamba ilionekana kipindi kile Kajala Masanja kama vile ya kutulia hivi. Kwa hiyo Harmonize alikuwa na wasiwasi na Kajala Masanja, ndio maana aliamua kushare vipimo vyake vya afya na kuonekana kwamba hana tatizo lolote. Lakini siku ya jana pia tumemwona mzee mzima Harmonize bana amevujisha picha pamoja na video clips zikimuonesha kwamba kama vile ameshare vipimo vyake vya afya, kuonekana kwamba kama vile yeye na Poshyqueen sasa shughuli yao imeishia hapo, kwa maana kwamba Harmonize ilionekana kwamba kama vile anamshukuru Mungu baada ya kuachana na mrembo Poshyqueen. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Poshyqueen na Harmonize bwana penzi lao limevunjika. Sasa watu kwenye kupeleleza kutaka kuelewa nini sababu ambayo imepelekea kusababisha bwana penzi la mzee mzima Harmonize pamoja na mlimbwende Poshyqueen bwana limevunjika. Ilikuwa sababu kubwa ni nini? Kwamba siku ya juzi bwana kulikuwa na Yanga Day, na msanii ambaye alikwenda kutumbuiza kwenye Yanga Day ni mzee mzima Harmonize. Lakini alisikika Harmonize bwana akizungumza pale uwanjani kusema kwamba wana Yanga bwana wana walembo kweli kweli, kwa maana kwamba wananchi mashabiki ambao wamekuwa wakishabikia Yanga ni walembo. Kwa hiyo kauli hiyo ambayo alizungumza Harmonize alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Poshyqueen kweli wewe ni mrembo, kweli una msambwanda. Sasa ninachokuomba ukae makini kweli kweli, kwa maana kwamba muda wowote kuanzia sasa hawa warembo wa Yanga wanaweza wakakupola Harmonize wako. Ni kauli ambayo alizungumza Harmonize kumtahadharisha bidada Poshyqueen. Japokuwa baadhi ya mashabiki walihisi kwamba kama ni utani hivi ambao Harmonize anaozungumza, lakini hii imekuja kuwa kweli. Hii ni baada ya kuonekana kwamba yeye na Poshyqueen penzi lao limevunjika baada ya watu kusema kwamba Harmonize bwana akili zake anazielewa yeye mwenyewe, kwa maana kwamba Harmonize akili zake za bange, kwa maana kwamba anapokuwa na mwanamke alafu anapokuwa amemchoka yule mwanamke huwa anamtafutia sababu. Kwa hiyo huenda kwa kile ambacho alikizungumza Harmonize siku ile ya Benjamin Mkapa huko, kile ambacho alikuwa akizungumza, japokuwa watu walihisi kwamba anazungumza kiutani, imeonekana kwamba ni kweli, kwa maana kwamba baada ya kumalizika hilo tamasha Harmonize alimlamba bloku bidada Poshyqueen, lakini pia alimunfollow na kufuta picha zote. Yeye Harmonize ndo alianza kupitia ukurasa wake wa Instagram, na Poshyqueen baada ya kuona hayo naye pia akamaliza kuonekana kwamba Harmonize sio kitu si chochote kwake, kwa maana kwamba huenda kile ambacho kilimpeleka kwa Harmonize tayari naye pia alikikamilisha, naye pia aliamua kufuta picha zote, lakini pia aliamua kumunfollow mzee mzima Harmonize na kumblock juu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana Kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba kweli mapenzi ya wasanii bwana kuwa yadumu, na ndio maana hiki kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii kumuonesha mzee mzima Harmonize na bidada Poshyqueen kwa mapenzi ambayo alikuwa akionyesha Poshyqueen na Harmonize. Kwa hiki ambacho kinaonekana hivi leo, dhahiri shahiri ya kwamba usimwamini msanii yeyote, kwa maana kwamba huwa wanakuwa na mapenzi ya mkataba. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea, na watu kuzungumza kusema kwamba ila Harmonize ni kauli ambayo wamekuwa wakiitumia sana kwa mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mpaka hivi sasa bana penzi la bwana mkubwa Harmonize pamoja na bidada Poshyqueen limevunjika, lakini bado watu wanazungumza kusema kwamba Harmonize bwana kuachana na bibie Poshyqueen imetokana na yeye Harmonize kumrudisha DJ wake. Hapana, namzungumzia DJ7 ambao walikuwa wakirushiana maneno kila siku mtandao jamii juu ya yeye na DJ7 kuhusu bidada Poshyqueen, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi DJ7 alikuwa akilalamika kusema kwamba alisha kutoa kimapenzi na mwanadada Poshyqueen, na ilionekana kwamba Poshyqueen bwana alimtengenezea mazingira Harmonize kumwambia kwamba asije akamrudisha DJ7 kwenye kazi yake, kwa maana kwamba DJ7 inaonekana kwamba kama vile alimdhalilisha Poshyqueen. Sasa Harmonize inaonekana kwamba kama vile hakumsikiliza hivi bibie Poshyqueen, akatengeneza mazingira ya kumrudisha DJ7, maana hata ile juzi ambayo walikuwa huko Benjamin Mkapa kwenye Yanga Day ilionekana kwamba DJ7 ndo alikuwa DJ wa mzee mzima Harmonize, ambapo ilionekana kwamba waligombana kipindi fulani kisa bibie Poshyqueen. Kwa hiyo Poshyqueen aliona kwamba kama vile hiki ambacho amekifanya Harmonize kama vile amemdharau vile, ndio maana naye aliamua kwamba amlambe block, lakini pia amunfollow na kufuta picha zote huko Instagram kwenye Instagram yake kuonesha kwamba yeye na Harmonize tena basi, kwa kile ambacho kilionekana kwamba Harmonize kama vile alimdharau bibie Poshyqueen baada ya kumrudisha DJ7. Hayo ni maneno ambayo zungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakipeleleza juu kile ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii kutaka kuelewa kwamba nini sababu ambayo imepelekea Harmonize na Poshyqueen kuachana. Wengine wakisema kwamba ile kauli ambayo amezungumza Harmonize huko Benjamin Mkapa kusema kwamba Yanga wana warembo wengi, kwa maana kwamba Poshyqueen akae tayari muda wote na saa yote anaweza kapolwa na hao warembo kutoka Yanga. Lakini wengine wakizungumza kusema kwamba Poshyqueen amemind baada ya Harmonize kumrudisha DJ7 kwenye kazi, kwa maana kwamba waligombana yeye na DJ7, sababu kubwa ilikuwa ni mrembo Poshyqueen ambaye ilionekana kwamba kama vile aliwachanganya hivi Harmonize na DJ7. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kumrudisha DJ7 kazini kilipelekea kusababisha bidada Poshyqueen kumind na kuanza kuwalamba block wote yeye pamoja na huyo DJ7 wake, na shughuli yao ya mapenzi iliishia hapo. Ni kauli ambayo baadhi ya mashabiki wameendelea kuizungumza juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Lakini dhahiri shahiri mpaka hivi sasa hapa tunazungumza ni kwamba Harmonize ameamua kupima vipimo vya afya, na imekuwa ni kawaida yake kila anapoachana na mwanamke lazima apime vipimo vya afya na kushare kwenye mitandao ya kijamii. Dhahiri shahiri ya kwamba yeye na Poshyqueen penzi lao limevunjika na kila mtu anafanya mambo yake. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho nimekusogezea kumhusu Harmonize pamoja na mrembo Poshyqueen kulambana blog pamoja na kuunfollowiana huko Instagram? Unaamini kwamba DJ7 ndio sababu ambayo imepelekea Poshyqueen kumwacha mzee mzima Harmonize, au ile kauli ambayo alizungumza Harmonize kule Benjamin Mkapa ndio sababu ambayo imepelekea bidada Poshyqueen kumind na kumwacha Harmonize? Mdrop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy umetufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.